Feared the people and obeyed their voice. You should obey God. There's people whom you can obey their word na or whatever they can tell you, and finally find yourself in danger. Watu wa Mungu lazima tukubali kutii Jehova. Ni kweli kuna watu lazima tukutane nao duniani. Tuko na marafiki na watu tunakutanaga nao maishani, kwa biashara, kwa boma zetu, kwa maploti, hata ndani ya kanisa. But Saul mafuta yake ilimalizikia pale kutotii Mungu, akaweza kutii mambo zake na akaweza kufuata alivyoambiwa na marafiki, akakosa kutii Jehova, kukawa kubaya. Hata yeye maishani mwako nataka kuwe kuzuri, maroho yote, maufalme yote inazuiaga mtu kutii maishani, ikakuondokea in the name of Jesus. Naomba kukutii Bwana, naomba kukuheshimu Jehova Mungu. Maroho ni mengi na maufalme inakutaka mpaka wachungaji wanakosa kutii wewe na wanahesabiwa pamoja na wachawi. Rima shekeri babu Uzaya, nimekataa kuwa mchawi wa maisha, wa hii maisha. Nimekataa kuwa mtu mbaya Jehova. Nimetangaza ukutii na kuheshimu kwa masaa, kwa mali yangu Jehova. Nimetangaza ukutii kwa kwenda mahali popote utanituma. Nimetangaza mbinguni amani na uwezo in the name of Jesus. Yote mfalme inatumangwa ifinyilie roho ya mtu atirikamuso ndio iabudu uchawi, ndio ikose kunyenyekea na kutii. Nimekataa hiyo roho, nimekataa ufalme ndani yangu in the name of Jesus. Hii maroho imezuia wengi wabarikiwe, kutotii kumezuia wengi wabarikiwe. Rima shekere buzaya rikuria zikari kukunda mashekere babu rima shekere buzikara baburia ramba shakara buzikara babu rama shakuru buzikara buzaya rikuria zikari kuria zakara babu rima shekere buzikataraba rama shakara buzikara buzaya rikuria zikari kuria zikitindiribu zikarababu ramba shakarababu zikarababuria rikuria zikari kuria zakarababu rama shakarabu zikarababuria rikazimariku zikaraku zakarababu rima sheketiribu zikarababuria rikuzimarakazimarakazikirikuzama rima shekiribu zikarababuzaya rikuria zikarikuria zakarababu rama shakarababuria rima zakarababu zikarababuria rima shakarabu zikarababu rima zakarababu zikarababuria horimazaka horimazaya horia gandaria shekeribabu rimazaka. He waweza Baba, waweza Baba, waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Ni oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Oh, watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha, watosha mambo yote, wewe mwamini. Oh, wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua, wainua wako wewe Hebu funga macho kidogo. Macho yako tu ya mwili ufunge. Nataka utazame tu na macho ya roho uone upendo wa Mungu wako anavyokupenda naye. Uone ule upendo Mungu anakupenda naye. Yaani uone venye anakuwazaga mambo mazuri. Amekuweka hai, umtumikie na umfanyie kazi. Ningetaka pia uangalie yale mambo madogo inazuiaga ubarikiwe mtu wa Mungu. Just look. Imagine mambo na time before God unakosa kuaminika. Time only inazuia ubarikiwe. Just look small thing like that. Angalia sasa kuna huduma ndani yako. Ni kweli kuhudumu wakati mwingine kuna gharama, wakati mwingine ni mambo inaonekana kama ni iko na vita nyingi, lakini vita za kijehova tunapigania kwa vita yote tuna inatukutaka spiritually, tunapigania kwa na Jehova. Watu wa Mungu, kutoka hapa na tuendelee. Sitaki maisha ya mtu remain the same again. Just look at that spirit ambao inazuianga ubarikiwe, inazuia roho tankije kwako, inazuia ununuliwe ploti na mzee wako, yaani inazuia maisha yako ibadilike. Look at that spirit now, look at that thing now. Angalia kutotii kule sasa, uambie Mungu na uko ndani ya roho yako, Jehova, I'm ready to change now. Angalia mambo, angalia wale marafiki uko nao maishani, angalia wale marafiki uko nao, ni marafiki wanakusaidia mtu wa Mungu. Ni help friends. Ni na marafiki wako na faida kwako. If they have no blessing, kama sio faida, kama sio manufaa. Yesu akaambia wanafunzi wake pale Mark 4:35, na mwache umati nyuma, mwingie merikabu yangu tuende mbele. Marafiki wengine wachana na wao. Tuko mwezi wa tatu my friend, ama ndugu na dada zanguni. Na lazima mambo ibadilike. Maisha yako isipobadilika both spiritually na both financially, ama mambo na physical life ambao ni yako nyumbani. Hii madhabahu sijui utakuja kulaumu nani. And I want you to go far. Mimi nataka uinuliwe, nataka ubarikiwe. Just look at that thing now. Tell God through your heart, Jehovah, help me. Nisaidie kuweka hii mambo chini. Na nitembee na wewe. Sababu Mwokozi waweza. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ni muamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ni muamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ni mwamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ni mwamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ni mwamini. Sunday hii na wiki ambayo inakuja, watu wa Mungu tunajiandaa kwenda another level of this work. Hallelujah. Tunajiandaa katika roho zetu, ndio sababu yote Mungu anaiongea ndiposa tuweze kuenda katika level jipya tukiwa na wema. Bwana asifiwe. Na tukiwa na wema ambao ni wa Jehova. Tell your neighbor, by next week kuna level jipya. Kisalimia ndugu wako mwambie wiki inakuja kuna level inaandaliwa na Mungu. Kuna a new level. Hallelujah. Yaani kuna glory ingine Mungu anapeleka kanisa. Kuna glory ingine Mungu anapeleka maisha ya watu wake. Na sitaki. There is another, kuna level jipya. Angalia hewani uione. Hebu angalia hewani uone maguo. Angalia hewani, angalia hewani. Angalia kwa gako uone maguo. Imewekwa huko, we access tu mara moja. Hallelujah. Kuna hiyo mambo mazuri, kuna hiyo mambo mazuri. And we are coming. Hallelujah. Kunayo. Na nimekuambia tarehe 17 mwezi wa 3 ambao ni Sunday ijayo, kuna kuja kuondoka hapa na level jipya. Bwana asifiwe. Na maisha ambayo ni ajabu. This is why you have to be ready, you have to be clean in all the way for you to welcome God in your life. Hallelujah. And in your family, and still to welcome blessings And many and a lot. Hallelujah. And that is God in heaven. Niwe mkono juu tuombe na utabarikiwa. Jehova anasema ni asante kwa watu wako. Ni mbali wametoka Jehova na ni mbali wanaelekea. Nashukuru wewe na inua jina lako Mwokozi na lipa sifa. Nasema hakuna mwingine kama wewe. Hawa watu ni wako Jehova Jireh, na unasema kitabu ya Yohana 8 mstari wa 32 Jehova, na kwamba tutafahamu ukweli nasi tutakuwa huru maishani mwetu. Angalia Jehova watu wako asubuhi ya leo kuna ukweli wamejua, na kila mtu umemnenea wakati wa maombi na wakati ambao tumesoma neno lako Bwana. Tunasema Mwokozi ni asante. Naomba ya kwamba ukaandae roho za watu wako, ukasikie nguvu Jehova, waweze kuendelea na mbele na hii safari Bwana. Ili shida linangojewa mbali, na hivyo ni kumaanisha mmoja wetu hapa anangojewa afike mbali katika mali, katika huduma, katika ulimwengu wa roho Jehova, katika kipawa na kwa mambo yote ambayo imemzingira na ambayo umempa Bwana. Naomba ya kwamba uwakute Jehova, uwatendee mambo mazuri. Yote maroho kinyume na roho zao, hiyo maroho nimeikemea Bwana. Yote roho kinyume na huduma ya udada na huduma ya udogo na huduma ya mtoto, hiyo maroho nimeikanya kabisa. Ile roho inarushia kwa mtu Jehova, anakosa kutii Bwana, anaogopa na njia moja ama ingine, ama anataabika na mambo ambayo kumtaabisha, anakosa kutii Jehova Jireh, anatajwa katika kirasi moja na wachawi Jehova. Mambo kama hayo tumekataa tukiwa Wakristiano. Tumetangaza kutii kwa mambo yako yote. Tumetangaza kuheshimu Jehova. Tumetangaza ukuinua kwa kila jambo. Tumetangaza wema wako uwe juu yetu. Tumetangaza ukuheshimu sababu wewe ni Jehova na ni sababu wewe ni mwaminifu. Tunapoendelea Bwana, yote maibada ya kiuchawi, yote maibada ya kidevorshipa, yote maibada ya kiuganga, hiyo tunaikataa kabisa. Hiyo tunaiharibu kabisa. Hiyo kabisa kabisa. Yote bado nasiweka wakisema kwenda mbele, heri magenda. Tunapoenda level jipya, hiyo maroho twaikataa kabisa. Twaikataa kabisa. Jehova, nimeiona kanisa watu wanakimbia wakielekea chachi yao, hata wanaulizana huyo mchungaji wetu amepita, wanaenda mbio, wameenda tu, wanaenda tu miaka michache, miaka michache tu, wanajikuta na magari yao, wanajikuta na mambo makubwa. Robo zikarabaganda. Jehova, jile sisi ambao tuko ndani ya roho tunaelekea mbinguni. Shetani kazi yake ni kutuweka kupuuza mambo na kuona na kufanya mambo na ignorance, na ndipo tuishi na mashida. Hiyo roho ya ignorance tumeikataa kabisa, tumeikataa kabisa. Hii siku ya Sunday yote maroho imeitumwa pamoja na niyo shida, ati anafika ile masaa anataka church na anasikia ako sawa. Maroho kama hiyo tumeikemea, maroho kama hiyo tumeikemea, tumeikemea kabisa. Wengine ndani ya dini zao Jehova ndio anataka mapema, wakiulizana hiyo maswali. Sisi ambao tuko ndani ya roho tunasema tunangojea Mungu, tunamngojea Mungu, ati tunakungojea Jehova. Na wengine Mwokozi katika mambo na baraka, katika mambo na magari na mashamba na mambo ajabu ya duniani, sababu ya bidii yao uliwapa kitambo sana. Tumekataa hiyo Jehova, tumekataa hiyo Jehova. Ukasema mali ya watu wa mataifa ni ya watu wako Jehova. Tunadai mali ya watu wa mataifa, tunaidai leo, tunaidai leo, tunadai makanisa makubwa Jehova, tunadai makanisa makubwa, makanisa makubwa, makanisa ya ghorofa, tunaidai hizo gari kubwa, tunazidai hizo maplot, tunazidai hizo pesa za kutokana na wewe Bwana, tunazidai Jehova, ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha ya watu wako. In the name of Jesus, tumeua roho ya ignorance, tumeua roho ya kupuuza. Ignorance tumeiua, roho ya kupuuza Jehova tumeiua, roho ya madharau tumeiua Jehova, tumeua Jehova, roho ya kusikia vivi hivi Bwana, asubuhi ya leo tumeiua, tumeiua in the name of Jesus. Jehova, wengine hapa wamekuwa mbele kipesa, first fruit peke yake na wako na mali, roho ya kuambia unapeana uwe maskini, hiyo ndio imewakalia maishani. Hiyo roho nimeiua, hiyo roho nimeiua, hiyo roho nimeiua. Jehova, first fruit in life ni pesa ama ni sadaka ya connect mtu na mwangaza wako miaka yake yote. Mwokozi Adam alipozaa Kaini na Abel, wakakuwa wengine wakulima na wengine wakawa wafugaji. Wakilipoenda kwa muda usio mrefu, ukadai first fruit.
Mali inasema Kaini akapeleka mzaha pale na akaignore mambo. Abel akafanya vile kunahitajika. Mali inasema kwamba ibada yake ikakubalika. Hata kama aliuawa Jehova, ibada yake iliweza kukubalika. Tumekataa kukufa tunapofanya mazuri. Jehova, tumekataa kukufa Jehova. Kuna watu wameisema watu walitoa pesa nyingi kanisani wakatolea Jehova, alafu wakaona mambo negative maishani mwao na ukawa kuzito, wengine hata wakasota wakawa maskini. Maroho kama hiyo ya ukaini Jehova inafuataga watu wanapoinua maibada, maroho ya wivu tunaikataa kabisa, tunaikataa kabisa. Jehova, tunaiharibu, tunaiangamiza. Wewe roho ya Kaini, wewe chukua virago vyako asubuhi ya leo. Tumetakasa baraka, tumetakasa amani na tumetakasa breakthrough. Tena ya neighbor, pokea kuinuliwa kutoka leo. Salimia neighbor, mwambie pokea kuinuliwa kutoka leo. Mwambie neighbor, pokea uponyaji wa Jehova. Haleluya, mwambie pokea kibali kipya. In the name of Jesus. Mwambie pokea neema ya ajabu ndani ya maisha yako. Haleluya. Weka viti pamoja, kuibwe nyimbo tatu na utabari nyimbo tatu tu, ikizidi sana nne, ikizidi sana nne. Nyimbo tatu tu ikizidi sana nne. Bwana asifiwe. Unaweza kubalizima alafu uanzie tena.